Jioni ndugu zangu wote tuliofika hapa.
Salama.
Asante sana. Jina langu naitwa Fikiri Salim Nyambiza, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu. Kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa familia ya marehemu ndugu yetu, rafiki yetu, kijana wetu mpendwa, ndugu Clever Goodluck Mwaseba. Pili, napenda kutoa pole kwa majirani wote na wale wengine waliohusika kwenye msiba huu kwa uvumilivu wenu wa kuwepo hapa tokea asubuhi mpaka muda huu. Nisingependa kuchukua muda mwingi sana kuongea mengi kwa sababu niko na kiongozi wangu mwingine wa serikali, na yeye ningependa kama anayo ya kuongea na wafiwa pamoja na wote tuliojumuika hapa, basi na yeye aweze kufika ili kuweza kuongea na nyinyi mawili matatu ambayo anayo. Hivyo mimi napenda niishie hapa ndugu zangu, lakini msiba tulionao ni msiba mkubwa na pia ni msiba wetu wote wana Kiegei.
Clever Goodluck Mwaseba, nenda baba, nenda salama baba. Tulikupenda sana Clever, ila Mungu kakupenda zaidi. Nenda baba, tazama ndugu jamaa na marafiki zako wanalia sababu ya upendo. Mtazame dada yako Mariamu analia. Jana mlikuwa naye, leo umemwacha mwenyewe. Tazama kushoto na kulia, unamuona kaka yako Stanley analia sababu ya upendo. Tazama mama anavyolalama mwanaye hakuoni tena Clever. Baba nenda salama baba, umeumaliza mwendo. Baba tunakulilia kwa mapenzi, tulikupenda ila Mungu kakupenda zaidi. Clever Goodluck Mwaseba.
Lakini nifikishe salamu za mbunge wetu, yuko safarini, lakini tulikuwa pamoja kuhakikisha tunapata mwili wa mpendo wetu Clever ili tuweze kusafiri kuelekea Mbeya kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo kipekee kabisa nitoe salamu zake Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu ndugu yetu Jerry Silaa, yuko pamoja na sisi, lakini pia naamini familia itakaporejea tutafika nyumbani kwa ajili ya kuja kutoa pole. Awali ya yote, tutakiane safari njema, lakini tunatambua kipindi hiki ni kigumu kwa familia, na sisi kama viongozi wa serikali tuwahakikishie tutakuwa pamoja bega kwa bega, na wao wasichoke kutukimbilia pale watapoona wanafaa kutushirikisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante.
Clever Goodluck Mwaseba alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 8 1998 katika hospitali ya Kyela mkoani Mbeya. Katika familia ya mzee Mwaseba ni mtoto wa tatu, na alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Kajunjumele. Baada ya hapo alijiunga na kazi ya kiwandani Princeware, na alikuwa anajihusisha na biashara ya kuuza kuku katika soko la Kigogo. Tarehe 24 mwezi wa 9 2025, akiwa katika harakati moja ya biashara zake Kisarawe, ndipo alipopata ajali. Wasamaria wema walimpeleka hospitali ya Kisarawe. Baadaye alipewa transfer ya kupelekwa hospitali ya Mloganzila chumba cha emergency. Masaa 4 baada ya hapo alipelekwa ICU. Madaktari walipambania uhai wake, lakini mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 2025 Saa 6 mchana Clever aliaga dunia. Bwana ametoa, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe.
Zifuatazo ni shukrani zinazotoka katika familia ya Mzee Mwaseba ambaye ni mzazi wake. Anatoa shukrani kwa vijana wote ambao aliishi nao marehemu na kufanya nao kazi hapo sokoni. Anawashukuru kwa jitihada zote pamoja na uongozi wa soko waliochukua katika kumuuguza mtoto wao na kutoa huduma nyingi kwa ajili yake. Anawashukuru sana. Anashukuru serikali kwa jinsi ambavyo ilimhudumia mtoto wake alipokuwa pale hospitali. Huduma za waganga ambao walikuwa wanamhudumia. Anatoa shukrani zaidi kwa ajili ya madaktari na wauguzi ambao walitoa msaada, huduma kwa ajili ya mwanaye, lakini Mungu alimpenda sana akaamua kumpumzisha. Kwa hivyo anashukuru. Pia anawashukuru watu wote, watu wema wako waliokwenda kumchukua pale alipopata ajali na kumkimbiza pale hospitali. Pia anawashukuru askari katika hatua zote, askari wa polisi pale Kisarawe. Mwili huu tusingeupata, maana prosesi zao ndio zimefanyika kulingana na taratibu zao, tumefanikiwa kuupata ukiongoza ndugu yetu mmoja anaitwa Richard. Amefanya jitihada kubwa, wametoa gari lao ndio limeenda kuchukua mwili huu. Hivyo familia Mwaseba inawashukuru sana na wote watu waombolezaji ambao siku ya leo mmeweza kufika mahali hapa kuwa faraja katika familia Mwaseba. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa hiyo wanaomba maombi wakati ambao wataanza safari, mwaweke mikononi mwa Mungu kwenda Kyela. Wana washukuruni sana. Hilo lilikuwa neno la shukrani. Asante. Nafasi ya kuweza kumwandaa, tumepata ridhaa ya familia kwamba aagwe na wenzake wote. Kwa hiyo tumekubalika kwamba tufanye jambo hilo, tuende tumuage. Tuombe wale ambao walikuwepo kule hospitali kumchukua huyu marehemu. Utaratibu tufanye hivi.
Clever Goodluck Mwaseba, nenda baba, nenda salama baba. Tulikupenda sana Clever, ila Mungu kakupenda zaidi. Nenda baba, tazama ndugu jamaa na marafiki zako wanalia sababu ya upendo. Mtazame dada yako Mariamu analia. Jana mlikuwa naye, leo umemwacha mwenyewe. Tazama kushoto na kulia, unamuona kaka yako Stanley analia sababu ya upendo. Tazama mama anapolalama mwanaye hakuoni tena Clever. Baba nenda salama baba, umeumaliza mwendo. Baba tunakulilia kwa mapenzi, tulikupenda ila Mungu kakupenda zaidi. Clever Goodluck Mwaseba, umeondoka baba, ni kama utani lakini ishatokea. Juzi tu tumetoka kumzika babu yetu kipenzi, tumeagana vizuri kurudi sehemu zetu za makazi. Eti leo hii na wewe tayari umetutoka Clever. Nini hasa kilichokusibu? Nini umewakosea wa ulimwengu? Mbona imekuwa ghafla? Baba, nenda Clever, nenda baba. Kaka yako analia Stanley Mafiosa aliyekuzoea. Tazama dada yako Mariamu Hakuoni tena. Tazama ndugu jamaa na marafiki wanauliza, Clever, amka. Oh. Umeumaliza mwendo baba, nenda, nenda salama. Tulikupenda ila Mungu kakupenda zaidi. Clever, tumetoka kumzika babu yetu kipenzi, tumeagana na ndugu jamaa walioko ku Mbeya, tukarejea Dar es Salaam tukiwa salama. Yapata siku mbili tatu, Clever, eti na wewe umekufa, unarudi tena Mbeya kuzikwa makazi ya milele. Mtazame dada yako Mariamu analia, mtazame kaka yako Bani Stari analia, tazame mama, mtazame baba, wanalia sababu ya mapenzi juu yako. Clever, umeondoka ingali bado kijana, hatuna budi tunakuombea baba, nenda, nenda Clever, umeumaliza mwendo, umeumaliza baba. Wasalimie ndugu jamaa na marafiki zetu waliotangulia mbele za haki. Tunalia maana tulikuzoea Clever, tunajiuliza umekufa kweli au umelala? Unatudanganya Clever. Mtazame dada yako anavyolia, mtazame kaka yako anavyolia, mtazame mama, fumbua macho Clever tukuone, inauma. Oh, Clever, Clever, nenda, nenda salama, nenda salama baba, umeumaliza mwendo. Clever Goodluck Mwaseba, umeumaliza mwendo baba, nenda, nenda salama. Tulikupenda ila Mungu kakupenda zaidi. Clever, tumetoka kumzika babu yetu kipenzi, tumeagana na ndugu jamaa walioko ku Mbeya, tukarejea Dar es Salaam tukiwa salama. Yapata siku mbili tatu, Clever, eti na wewe umekufa, unarudi tena Mbeya kuzikwa makazi ya milele. Mtazame dada yako Mariamu analia, mtazame kaka yako Bani Stari analia, tazame mama, mtazame baba, wanalia sababu ya mapenzi juu yako. Clever, umeondoka ingali bado kijana, hatuna budi tunakuombea baba, nenda, nenda Clever, umeumaliza mwendo, umeumaliza baba. Wasalimie ndugu jamaa na marafiki zetu waliotangulia mbele za haki. Tunalia maana tulikuzoea Clever, tunajiuliza umekufa kweli au umelala? Unatudanganya Clever. Mtazame dada yako anavyolia, mtazame kaka yako anavyolia, mtazame mama, fumbua macho Clever tukuone, inauma. Oh, Clever, Clever, nenda, nenda salama, nenda salama baba, umeumaliza mwendo, umeumaliza mwendo baba, umeumaliza mwendo. Tazama kushoto, dada yako Mariamu analia, hatakuona tena Clever. Tazama kulia, tazame kaka yako Stanley analia, analia sababu ya mapenzi, Alikupenda. Tazama mama yako kipenzi, tazame baba yako Clever. Umeondoka ingali bado kijana Clever. Ulikosea nini hapa duniani? Tazama ndugu na jamaa wanalia sababu ya mapenzi juu yako Clever. Nenda baba, tunakuombea. Nenda. Umeumaliza mwendo baba, umeumaliza mwendo. Tazama kushoto, dada yako Mariamu analia, hatakuona tena Clever. Tazama kulia, tazame kaka yako Stanley analia, analia sababu ya mapenzi. Alikupenda. Tazama mama yako kipenzi, tazame baba yako Clever. Umeondoka ingali bado kijana Clever. Ulikosea nini hapa duniani? Tazama ndugu na jamaa wanalia sababu ya mapenzi juu yako Clever. Nenda baba, tunakuombea. Nenda.